La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah.
Yes, e bwana, unaambiwa sura sio roho wala sura sio tabia. Kuna huyu mwanamke mtazamaji ambaye aliweza kumuua mpenzi wake na akaweza kabisa kuchimba shimo na akaweza kumfukia kwenye nyumba yake hapo mbele. Nitakwenda kuelezea ni kisa fulani cha kuhuzunisha. We nisikize tu na kuelezea hii story nzima, alafu utakwenda kuniambia maoni yako mtazamaji. Lakini kabla sijakuelezea, ningependa uweze kusubscribe kwenye channel hii ya Umbea Media TV ambayo inazidi kukupatia burudani na hata pia kukupatia story zote zinazohusu jamii yetu ama zinazozunguka jamii yetu. E bwana, mwanamke huyu ameonyesha kitendo cha kikatili sana, lakini sijui kama kiupande wako utasema ni cha kikatili ama kiupande wako utasema sio cha kikatili. Ngoja nikuelezee alafu utaniambia msimamo wako upoje. E bwana, huyu mwanamke alikuwa anaishi vizuri tu na huyu mwanaume, lakini huyu jamaa kidogo alikuwa na matatizo fulani ya nguvu za kiume. Nadhani tunaelewana mtazamaji mpaka hapo. Alikuwa na matatizo fulani ya nguvu za kiume. Sasa alikuwa anaishi na huyu mwanamke wake vizuri tu, lakini unajua mwanamke atavumilia, atavumilia, lakini kuna siku atakwambia, bwana, sasa hili swala tunafanyaje? Hili swala hapa tunafanyaje? Sababu nimejaribu kukaa kimya muda mrefu, lakini mambo yanazidi kuharibika. Ndoa yetu naona kama itavunjika. Sasa huyu mwanamke akaweza kuja na wazo akasema, bwana, kuna dawa fulani za mitishamba, hizo nikikuletea ukishatumia basi unakuwa sawa kabisa. Sasa yule jamaa akasema ndiyo, wewe niletee, ni kiasi gani cha pesa? Akampatia pesa, akaenda asubuhi akaenda kununua. Baada ya kwenda kununua ile dawa, kama ambavyo alivyoambiwa, masharti yake ni achanganye kwenye uji, aeke kwenye uji alafu akunywe. Sasa akachanganya vizuri kwenye uji, akaja akapika uji akachanganya, akampatia yule mume wake. Yeye pia akajua ni dawa tu. Sasa sijui kama huyu mwanamke ametudanganya na hii story ama ametueleza ukweli. Wewe sikiliza story mpaka mwisho alafu utaniambia nani mkweli nani mwongo hapa. Anasema kwamba baada ya kumpatia uji ule, huyu mwanamke akampatia uji huyu jamaa. Huyu jamaa ni mume wake, akaunywa ule uji. Baada ya kuunywa kidogo, akaona kama mtu anatoka mapovu. Mtu anatoka mapovu alafu anaanza kucheza cheza chini kama mtu ambaye ana kifafa, huku akitoa mapovu kwenye mdomo na kwenye pua. Hali ya hofu ikamuingia sana huyu mwanamke, akasema kwani yule daktari wa mitishamba amenipatia nini? Amenipatia sumu ama dawa? Akasema ngoja, pengine ndio dawa inavyofanya kazi hivyo, ngoja nipatie muda. Akakaa muda, akakaa muda, alafu akaona kama jamaa anacheza cheza anacheza cheza pale chini, alafu mwisho wa siku jamaa akaacha kucheza cheza na macho akayafungua, alafu ndo akaeka pose moja, ndo hivyo kabisa, hakucheza tena. Akajaribu kugusa pale kwenye moyo wake kama anadunda, moyo haudundi. Akajaribu kumwangalia kama ana viungo vyake vinacheza, miguu hata isongi, mtu ameshaanza kukauka. Sasa basi yeye akaona ni pengine ni mtu kazimia. Akakaa naye siku ya kwanza. Jamaa akamwagia maji, jamaa haamki. Akakaa naye tena siku ya pili, anamwagia maji haamki. Hapo ndipo akili yake ikagonga, ikasema kweli huyu mtu ameshafariki. Sasa ameshafariki ndani kwangu. Nitaambia nini polisi? Nitaambia nini familia yake? Kule familia yangu itanichukuliaje? Nitasema nini? Akawa na mawazo sana, mawazo yamekuwa mengi kichwani, anashindwa hapa itakuwaje sasa, itakuwaje? Sababu mambo yanazidi kuvurugika, mambo yanazidi kuharibika hapa. Akajiwa na wazo akasema hii kesi lazima imalize kishujaa, aweze kumzika, alafu akishamzika asahau na hiyo story, ahame mtaa ama Ahame mtaa alafu aseme mtu fulani mimi sijui yupo wapi. Lakini ukumbuke mtazamaji, unajua nafsi ya mtu sio kama eti ni mihogo, lazima itadai tu. Hata kama umemficha mahali lazima tu atagundulika. Sasa huyu mwanadada akaenda kuwaita vijana wawili, na usiku akawaita vijana wawili akasema kwamba mimi na kazi nataka niwapatie muweze kuchimba shimo la choo saa hii usiku. Nataka kuchimba shimo la choo, lakini huwa nina muda mwingi sana, niko kazini sana toka usiku. Sasa sijui kama mtanifanyia leo mnichimbie. Wale wavulana wakasema sawa, bora hela ipo, we tupe hela tukufanyie kazi. Akatoa hela, shimo la choo likachimbwa, alafu akamwambia sawa, nyinyi nendeni, nendeni tu, mradi mshamaliza kazi yenu nendeni tu, au kwa kwingine nitafanya kesho asubuhi. Jamaa wakaenda, hawakumuuliza chochote sababu wanajua kazi washamaliza. Kumbe yule mwanadada alikuwa anataka kumzika yule mume wake pale ndani. Na kiukweli unaambiwa wanawake, mtazamaji, usiwaamini. Usiwaamini kabisa. Kiukweli akachukua ule mwili akautia pale ndani ya shimo na akaufikia kabisa. Alivyoona sasa kumfukia michanga inakuwa ni kazi ngumu, akaweza kumshtua rafiki yake aje amsaidie. Rafiki yake kuja pale akamsaidia. Rafiki yake pia naye ni huyo huyo mwenye roho ngumu, roho ya kikatili, roho ya kifarao. Akaweza kumsaidia, rafiki yake akamsaidia, akamweleza story yote, alafu akamaliza huo mchezo. Sasa imekaa imekaa, watu wameanza kumtafuta, watu wameanza kumtafuta, wameanza kumtafuta, kumtafuta. Imepita kama siku 4 hivi, lakini unajua hawa vijana hawakuchimba eti shimo kubwa, walichimba tu shimo dogo. Sasa harufu ni kama harufu ikaanza kutoka. Harufu ikaanza kutoka. Sasa baada ya watu kuja fukua ndo wakampata yule jamaa pale ndani, na uchunguzi ukaendelea. Huyu mwanadada akaweza kukamatwa. Baada ya kukamatwa sasa, ndo akawaelezea story hii. Unaona story ambayo nimekueleza, baada ya yeye kukamatwa ndo akawaelezea hii yote ilivyokuwa imeenda mpaka ikafanyika hivi. Sasa mtazamaji, kiupande wako unahisi ya kwamba huyu mwanadada amewazingua polisi hapa ama itakuwa ni yeye ndo ambaye alimpa sumu? Mtazamaji, pia mimi mwenyewe nina maswali hapo. Itakuwa huyu mwanadada amewazingua polisi ama amesema ukweli? Sababu tukiangalia kama ni ukweli basi itakuwa hana makosa, sababu alikuwa anajaribu kurekebisha ile shida ya mume wake. Itakuwa makosa sana kwa yule daktari ambaye amempatia dawa kumbe ni sumu. Lakini pia kama ni uongo basi itakuwa huyu mwanamke ameweza kukosea sana. Atawezaje kumuua mpenzi wake? Lakini pia unaambiwa mtazamaji, hawa wanawake sio watu wa kuamini kabisa. Usiwaamini wanawake. Kama wewe unasema eti mpenzi wangu mimi namwamini sijui nini, nikupe facts leo, usiwaamini kabisa, sababu wanawake ndio wanaowafelisha wanaume kwa asilimia kubwa kuliko wanaume wanavyowafelisha wanawake. Yaani asilimia wanawake kuwafelisha wanaume ni kubwa kuliko asilimia wanaume kuwafelisha wanawake, sababu ni ndogo sana. Hata ukiangalia kwenye vitabu vitakatifu tunaona story ya Samson na Delila, aliweza kupeanwa ama kuuzwa na mwanamke tu baada amemwamini mpaka mwisho akampa siri zake zote. Na hivyo ndivyo ambavyo mwanamke wake aliweza kumfanya akaonja umauti. Pia tunaona story ya Adam na Eve. Stories zinakuwa ni nyingi tu za kujifunza kutokana na hawa wanawake. Tunaona story ya Ananias na Safira waliokuwa wanachukua pesa sadaka na mke wake anamshawishi wafiche. Kwa hiyo mtazamaji, kama unasikia ushauri wangu, usiwaamini sana wanawake. Sijakwambia eti usiwaamini, lakini usiwaamini sana. Eti mwanamke unaanza kumpa pini yako ya M-Pesa, unampa pini yako, kadi zako za benki, kila kitu unampatia. Mtazamaji, kuna siku utajiamka hivi ukute nyumba iko empty, yani nyumba haina kitu, akaunti za benki zimeenda, kila kitu kimefagiliwa. Ndio utajua kuwa kweli kuna jambo fulani nilikuwa nalimaanisha mimi. Bwana, uchunguzi bado unaendelea kuhusiana na hii kesi ya huyu mwanadada ambaye alimuua mwanamume wake na kumzika nje ya nyumba. Uchunguzi bado unaendelea, kwa hiyo kila kitu kinachoendelea nitazidi kukufahamisha na nitazidi kukujulisha. Wewe cha msingi tu sahau kusubscribe kwenye channel hii ya Umbea Media TV ambayo ndio channel inayokupa madini na inayokuletea Habari zote zinazotrendi mjini hapo. Usikose kusubscribe, usikose kulike, usikose kushare kwa ndugu jamaa na hata pia marafiki zako ambao pia nao wangependa kuziona video hizi kali kali.